Bana, safari ilikuwa nzito sana kutoka tulikotoka mpaka hapa Clown FM kwa ajili ya kuja kuzungumza naye Rich Kiza, mtaalamu wa habari za michezo kwenye upande wa habari za michezo kimataifa. Ni mwamba kweli kweli. Lakini sisi safari hii bwana tumekuja kuzungumza naye baada ya kusikia taarifa za Prince Mpumelelo Dube huko Ethiopia. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli. CBE jina ambalo wanaliimba ni la Prince Mpumelelo Dube, wanaamini huyu ni muuaji kweli kweli. Kwa nini wanamuimba na kwa nini wanahisi yeye ni hatari zaidi? Wapo akina Stephane Aziz Ki, Pacome Peodoh Zouzoua. Basi endelea kuwa nasi sako kwa bako, usilelee matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Rich Kiza mnyama, mambo vipi?
What's up, bro? Uko vizuri?
Uko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu.
Uko njema?
Niko poa.
Kinapigwa.
Kinapigwa weekend ambayo ilikuwa inasubiriwa sana bro.
Yeah. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini weekend hii ni weekend ya sikukuu kwa sisi wana michezo, maana timu zetu zote mbili zinakwenda kudondosha karata zao za mwanzo kabisa.
Yes. Yeah. Yes, exactly.
Kila mtu anapambania kutinga makundi kwenye maeneo tofauti tofauti, wengine ligi ya mabingwa, wengine kombe la shirikisho, lakini yote haya ni mashindano ya CAF. Tuanzie pale Ethiopia, CBE versus Young Africans, mchezo wa kukata na shoka kweli kweli.
Yes. Yeah.
Taarifa zinasema ya kwamba kule bwana Ethiopia wengi wanamzungumza sana Prince Mpumelelo Dube.
Prince.
Kwako nadhani ni kwa nini anazungumzwa kuliko wachezaji wengine, na huyu ni mgeni kwenye kikosi cha Yanga?
Yeah, kwa sababu ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mzuri kweli kweli katika eneo lake.
Yes. Okay.
Ni all round striker. All round striker anamaanisha ni mshambuliaji ambaye anaweza akatumika akafanya sio kufunga tu, anaweza akafanya runs, akadribble, akadanganya mabeki, anaweza akatokea upande wa kushoto.
Yeah.
So ni mshambuliaji hatari ambaye unaweza ukamnyima kufunga lakini hautamnyima uhatari, tofauti na washambuliaji wengine ambao unakuta wao uhatari wao ni mpaka mpira ufike kwenye mguu au umfikie kwenye kichwa atikise nyavu.
Okay. Yes. Yeah.
Lakini kwa Prince Dube ni mchezaji ambaye kihistoria tu kwa miaka kadhaa aliyofika hapa nchini, unaona kabisa ni mshambuliaji wa namna gani.
Ndio. Yeah.
Hajawahi kufikisha magoli 15, 20, sijui 17, lakini katika nyakati ambazo amekuwa fiti, nina uhakika kabisa kwamba ni mshambuliaji ambaye watu wengi hawajatamani kukutana naye.
Yes. Okay.
So mi nina uhakika kabisa kwamba ni anazungumzwa kwa sababu ya ule ubora wake alionao, lakini pia ule uhatari ambao alionao.
Yeah.
Lakini pia hata katika michezo ambayo imepita ya mwanzoni ambayo amecheza Yanga na Vitao, naye alihusika katika wachezaji ambao waliweka kambani.
Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja inaenda kutoa tafsiri kwamba huyu ni mchezaji ambaye lazima achungwe, na kumchunga lazima utambue ubora wake. Sasa sijajua kama benchi la ufundi kwa kushirikiana benchi la takwimu na video analyst wa CBE kama wamefanya ile analysis nzuri ya kumuhusu Dube, kwa sababu wachezaji kama unatakiwa uwe na video analyst ambaye huyu anakuwa anapitia ubora wa timu fulani na ubora wa mchezaji fulani, kwamba huyu mchezaji ni hatari, inabidi tufanye kitu gani ili kuweza kuzuia uhatari wake.
Prince Mpumelelo Dube, yeah. Okay.
Tofauti na hivyo, still bado anaweza akawaangamiza, kwa sababu ni mshambuliaji ambaye kiuhalisia, kiukweli anakupa kile kitu ambacho unakitaka kama mmiliki wa timu, kocha, unasema okay, nikiwa na mchezaji kama Dube hapa nimeshapata mchezaji. Kwa hiyo mimi naamini kile ambacho kinazungumzwa kwa Dube ni kutokana na ubora wake bwana Cisco. Kwa hiyo yeah, no doubt kwamba ni mgeni kwa Yanga, lakini sio mgeni kwa mazingira ya Tanzania, lakini pia sio mgeni katika majukumu yake.
Yes.
Unajua, unapokuwa mchezaji, kinachokuwa tu kigeni kwako labda ni wale watu wapya na atmosphere mpya, lakini katika uwanja ni ule ule ambao ulikuwa unautumia kipindi ukiwa timu nyingine, nyavu ni zile zile ulikuwa unaziona, ndo hizi utazikutana nazo.
Yeah. Yes.
Yani hivyo hivyo, yani majukumu yanakuwa ni yale, isipokuwa tu ni utofauti wa kimazingira. Kwa hiyo nafikiri Dube ameweza kuadapt katika mazingira hayo, na mpaka sasa hivi nafikiri ndo mshambuliaji wa kwanza unapotaja safu ya ushambuliaji ya Yanga.
Ndio. Bwana, unapotaja safu ya ushambuliaji ya Young Africans, basi Prince Mpumelelo Dube ndiyo mshambuliaji kinara anaiongoza safu hiyo kwa michezo ya hivi karibuni. Rich Kiza, mtaalamu wa habari za michezo kimataifa kutoka Clown, amezungumza hivyo, lakini wacha nikupe taarifa nzuri kweli kweli kutoka Bat Quality. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote Pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Yaani hii hatutanii, unanunua bati Dar es Salaam, alafu unatuambia tukusafirishie wapi, Kigoma, Mwanza, Morogoro, Iringa na kwingineko, bati zitafika kwa gharama zetu sisi. Jukumu lako ni moja tu, kununua bati. Rich Kiza.
Ndio.
Bana, taarifa nyingine ambayo nataka kuifahamu kutoka kwako wewe, unapomwona Prince Mpumelelo Dube ni striker wa aina gani na nini hasa ambacho kinakuvutia kutoka kwa mchezaji husika Prince Mpumelelo Dube?
Kwanza mimi napenda personality kwanza. Cha kwanza kabisa ni personality ya kwake mchezaji. Ni kwamba yeye mwenyewe tu jinsi alivyo ni mchezaji kwanza ana nidhamu, alafu pia ni mtu ambaye yuko kiimani sana, unajua Kwa mtu ambaye anafuatilia page za Dube, kurasa zake za mitandao ya kijamii, hata maisha yake ya kawaida, ni mtu ambaye ni kama jinsi ambavyo alivyo Max Nzengeli.
Yes. Yeah. Okay. Yeah.
Ni mchezaji ambaye anamwamini Mungu.
Oh.
Unajua sisi tunafanya mambo yote, lakini cha kwanza lazima tumwamini Mungu kwanza, ndo anaweza kufanya kila kitu.
Very sure.
Kwa hiyo personality ya Dube cha kwanza ni mimi ni fan wake.
Very sure, bro.
Alafu kingine sasa ni ile nidhamu yake ya uwanjani.
Okay.
Ni mshambuliaji ambaye yeye anachokifanya ni jukumu lake la ushambuliaji.
Yeah.
Nidhamu ni kitu ambacho amekiweka mbele, kwa sababu unapokuwa umebeba dhamana ya magoli ya timu, kwa sababu wapo wengi wanaofunga Yanga, lakini mshambuliaji wakati ambaye amepewa dhamana kwamba bana hizi cross zikija ndio ufunge, sijui hizi pasi zikija ndio ufunge, ni Dube.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nidhamu ni cha kwanza.
Okay.
Unaposhindwa kuwa na nidhamu, mwisho wa siku utakuwa unagharimu wenzako. Kingine cha pili, ukiachana na nidhamu, anapokuwa anakaribia goli anaiacha ile nidhamu, anakuwa sasa anakuwa na hasira ya kufunga mabao.
Yes. Yeah.
Yaani kwamba mimi sasa hivi bana, sasa hivi ni wakati wa kuweka kambani. Kwa amepata nafasi anaweka. Kukosa magoli ni kitu cha kawaida, lakini tunaangalia ubora unauzidi vipi udhaifu. Kama ubora unauzidi udhaifu kwa asilimia kubwa, basi ni mchezaji mzuri, kwa sababu kila mshambuliaji ana madhaifu yake, lakini kama madhaifu ni madogo kuliko ubora, basi mshambuliaji ni mzuri.
Yes. Yeah.
Kingine ni versatility, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akatumika katika mazingira ya yani sio mshambuliaji wa kusimama katikati asubirie sijui inapigwa pasi sijui ndo asubirie. Umeona bana, unamwona ndugu yako Hamsi Rafael kule na Geoffrey. Ehe, umeona eh?
Umeona bwana Geoffrey Hans Rafael, wataalamu wa hizi kazi.
Yes, wataalamu kweli kweli. So ni mchezaji, ni striker ambaye hasubiri tu pasi. Sawa eh? Ni mshambuliaji ambaye yeye anaitafuta huduma popote pale ilipo. Ndio maana kama unafuatilia, kuna muda unaweza kumuona Dube kama anatokea kushoto hivi. Yaani ameanza kwenye line hapo katikati, lakini kama anatokea kushoto, kuna muda utamuona ametokea huku kwingine, lakini haya yote ni kwa sababu gani? Ana njaa na mpira.
Yeah.
Namfananisha na mchezaji mmoja ambaye kabla ya kupata injury alikuwa anacheza hivyo, anaitwa Raul Jimenez. Achana nao washambuliaji wengine wakubwa wakubwa.
Yes.
Raul Jimenez alikuwa Wolverhampton Wanderers. Alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza exactly kama anavyocheza Dube. Yaani ni mshambuliaji wa kati, lakini katika muktadha wa kwamba yeye anacheza katika mazingira tofauti tofauti, na akipata nafasi ya kukuweka anakuweka kweli kweli. Kwa mimi napenda jinsi ambavyo Dube anajituma, nidhamu, lakini pia upatikanaji wake uwanjani, lakini pia namna gani unavyoweza kumtumia au anaweza kujigawanya katika majukumu tofauti tofauti.
Okay.
Yes.
Bana, hatari sana.
Hatari sana.
Bwana, mimi naitwa Nicholas John Rich Kiza kutoka hapa Clown FM. Kama nilivyokuambia bwana, lazima niendelee kutambulisha ile title yake ambayo mwenyewe mara nyingi watu hupenda kumwona kwenye uhalisia huo wa michezo kimataifa. Huko ndipo ambapo anasimamia show ya Clown FM. Basi na mimi nikaona tupige hizi stories hapa na pale juu ya michezo hii ya kimataifa, kwa sababu timu zetu mbili ziko na kazi kubwa ya kutuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Bana, nyuma ya kamera yuko Brown James Rich Kiza hapa, umesikia maneno yake mazuri na ya kiufundi kweli kweli kuelekea kwenye mchezo huo, Young Africans wakiwa wageni wa huo mchezo. Wenyeji ni CBE kutoka Ethiopia. Kwa heri.